Ni imani yangu kwamba hujambo na karibu popote pale ambako umeweza kuwepo kwa wakati huu. Karibu sana ni kufahamisha kimichezo ambaye amechukua nafasi na kubwa kuliko ni kuhusiana na haya yanayochukua nafasi kwa sasa hivi kuhusiana na Papy Kabamba Tshishimbi ambaye hivi majuzi pia kuna moja ya interview ambayo alifanyiwa na Global na hiyo interview pia uliipata kupitia hapa, na kama hujaipata basi hakikisha unaifuatilia ili kuweza kusikia maneno kadhaa ambayo alikuwa akiyazungumza Papy Kabamba Tshishimbi, ikiwa ni pamoja na kuzungumzia tamanio lake la kuwemo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiwataja baadhi ya wachezaji kama kina Chama, akina Boko, yeah, miongoni mwa wachezaji ambao wanataja kama kina Mkude, kama angekuwa kwenye combination hiyo manake angekuwa kwenye rate nzuri sana ya kiwango chake. Lakini mara baada ya hapo ni kwamba ziko baadhi ya clip ambazo zilisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwemo kipande cha video kilichokuwa kinasambaa kuhusiana na kile alichokuwa kikizungumza yeye, yani kilikatwa akawa anazungumza sehemu moja tu na watu wakatafasiri vibaya. Mara baada ya hapo ni kwamba alichukua hatua kama kutoa majawabu sasa kuhusiana na ni kile ambacho watu wanakizungumza, lakini pia kuhusiana na hiyo clip inayosambaa, nini hasa ambacho alitaka kujitetea nacho, maana halisi ya hicho anachokifanya, nguvu kubwa aliyotumia kuweza kutetea, nini anachokimaanisha. Karibu sana, kisha na subscribe kuweza kufahamu kinaga ubaga. Ni kwamba anasema Papi mwenyewe anasema yako baadhi ya mambo ambayo alitamani kuweka sawa. Anaandika Tokos, no one who is perfect in life football. Kwenye comment akaandika hivi: mwacheni ujinga, video ile imekatwa, tafuteni clips yote mtaona imeanzia wapi, and stop writing nonsense. Kwamba inaonekana kuna baadhi ya watu sasa wameandika vitu ambavyo havina mantiki, yani haviko sawa, haviendi sawa na si sawa kuweza kuviandika, kitu ambacho akaona ni vizuri kuweka clear na kuzungumza, kuweka wazi, na kupitia ukurasa wake wa Instagram official kabisa wa Papi underscore Kabamba underscore Tshishimbi akaandika ujumbe huo kuweza kuweka vizuri. Huyu ni captain wa klabu Young Africans na haya yote aliyazungumza kuelekea kwenye pambano la watani wa jadi wakati akifanya mahojiano kiko kipande ambacho kinawahusu wekundu wa Msimbazi Simba. Hichi ndicho ambacho wengi wamekikata na kuyakiposti ama kukiweka kwenye mitandao ya kijamii, akionyeshwa kama mchezaji ambaye amehitaji ama anatamani kwenda katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa wanayanga ni kama wamemind hivi ama wamemkasirikia hivi na kuweza kumzungumzia mengi, lakini pia ni kama wekundu wa Msimbazi Simba mashabiki wake wameonyesha kutokumhitaji, kwa sababu wako baadhi ambao wamezungumza kwamba ni kweli amezungumza, lakini hana nafasi katika kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi Simba, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, ambao kwa kiasi kikubwa ni kama alionyesha nia ya dhati kwa kuweza kuhitaji kutoka katika klabu hiyo. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba anazungumza na kuweka bayana kwamba ni heri watu wakatafuta ile clip ama ile audio ambayo alikuwa akizungumza kwa ajili ya kuweza kusikiliza tena upya, kujua alichokuwa anakizungumza alikuwa anamaanisha nini, lakini kusikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho ili kujua maana yake halisi ilikuwa ni nini, kwa sababu wako baadhi ya watu ambao wamekutana na hiyo clip ama hiyo audio ikiwa inasambaa, ikiwa imeshakwisha kukatwa, na kuchukulia mantiki ya kile alichokizungumza kwa pale peke yake bila kujua ilianzia wapi na imeishia wapi, na ndio maana na waomba kustop kuandika vitu ambavyo havina maana. Nazungumzia nonsense kama alivyoandika yeye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii. Sasa hii inachukua ni hatua nyingine ambayo inafuata mara baada ya uvumi kusambaa kwamba Papy kama ametangaza nia ya kuweza kuwaomba Simba waweze kumsajili kupitia dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa, na mara ya hivyo ni kwamba anachukua hatua hii kuweza pia kukanusha taarifa hizi ambazo zimekuwa ni uvumi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kauli mojawapo aliyozungumza Kabamba Tshishimbi Papi ni pamoja na hii mara baada ya kuulizwa swali kuhusiana na anavyokiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na mengine mbalimbali utayafahamu moja kwa moja, yasikiliza, alafu baada ya hapo utaweza ukaacha maoni Kuhusiana na kile ambacho umekisikia, lakini kubwa zaidi nyingine, hakikisha una subscribe mara baada ya kuweza kusikiliza taarifa hii, ama kama unataka kuzipata taarifa zingine mbalimbali, wewe hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini kama tayari nikwambia nashukuru sana kwa kuendelea kuwa sehemu nzuri na salama. Msikilize Papi Kabamba Tshishimbi, captain wa Young Africans. Mara baada ya hapo utakuwa na wasaa wa kuweza kuandika maoni yako ama kucomment kuhusiana na kile ambacho unadhania ni sahihi kuendana na hichi ambacho yeye kakizungumza. Je, ni uvumi au kukanusha kwake kuna maana gani?
Yeah, tumejipanga vizuri. Najua marafiki vijana vyangu, marafiki yangu, tuko wote pamoja, tumejiandaa vizuri na mazoezi inaendeleka. Yeah, mazoezi inaendeleka vizuri. Najua machi itakuwepo kama kawaida, tutacheza vizuri na tutafanyikiwa vizuri.
Ukiwa kama moja kati ya wachezaji ambao waliweza kipiga katika klabu ya Yanga kwa kipindi ambacho ulichoweza kukaa hapa nchini kwetu, unaionaje kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara katika kipindi ambacho chote ambacho uliweza kutumika ukiwa na klabu ya soka ya Yanga?
Ya, kitu nimegundua kwenye ligi ya Tanzania, upambanaji wa matimu ni mkubwa. Unaona hata ukikutana na timu ndogo, timu kubwa, yani unaona mtu yote ana na malengo yake, yani wanafanya vizuri, watu wote wanapambana, yani hamna mambo ya timu ndogo timu kubwa. Ndio kitu mimi nimegundua, yani ligi iko tough kabisa, yani kitu kizuri.
Kuelekea katika dabi ya jiji la Dar es Salaam dhidi ya watani wenu wa jadi Simba Sports Club. Tunafahamu kabisa round ya kwanza alikuwepo kocha Mwinyi Zahera, lakini aliweza kufanikiwa kwa Charles Boniface Mkwasa. Unaizungumziaje kwanza hii dabi ya jiji la Dar es Salaam kati yenu nyie dhidi ya watani wenu wa jadi ambao ni Simba Sports Club?
Ya, mimi nadhani hamna kitu kimebadilika. Itakuwepo mabadiliko kidogo ya kubadilisha mwalimu. Unajua mwalimu yote ana mfumo wake. So sidhani kama tukielekea kwenye dabi ile ya mechi ya nini ya tarehe 4, sijui kama kocha atakuwepo na mfumo wa nini wa utaweza kutuchezesha na kupata ushindi. So tunategemea tu Mwenyezi Mungu atusupport na atusaidie kwa mechi ile ya tarehe 4.
Katika huu mfumo wa kubadilisha makocha na makocha watatu ambao mpaka sasa hivi wamepita na mpaka sasa mpo na kocha Luc Eymael, inawaathiri vipi nyie kama wachezaji na nyie kama wachezaji pia mnaipokeaje hii?
Ya, kwa mpande wa wachezaji, najua wachezaji wengi wana experience, wanajua nini wanafanya. Unajua coach, kwa wewe kutumika na coach, nadhani ukiingia kwenye mfumo wake, ukifanya kitu anapenda na atakuwepo anakuamini na wewe utamwamini, utapenda. Lakini kama ukichukia coach na vyovyote atakupatia hawezi kuifanyia kazi. So najua sisi tumempokea vizuri na mambo yake yote iko poa. Yeah.
Kuelekea mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Simba, ni mchezaji gani ambaye unapoisikia klabu ya Simba huwa anakupa ukakasi sana kuelekea katika mchezo huu ambao unatengeneza joto la aina yake hususan kwa Afrika Mashariki, kwa Tanzania kwa ujumla?
Ya, sidhani Simba wana na mchezaji kabisa yenyewe anaweza kuongopesha watu au kufanya nini kitu na wapongeza na pende kwao wote wapambanaji timu nzima. Yani banafanya kazi kwa pamoja, banatumika kwa pamoja, yani ndio chochote kubwa chile. So kama sisi mpande wetu tukiende pale hatuwezi kwenda kwa mawazo ya mchezaji mmoja. Yani tukienda kwa mchezaji mmoja tutaenda kujiuza. Lakini tujitayarisha kwetu mpande wetu tunaenda kucheza na timu kubwa kama sisi. Sawa.
Unadhani Simba hii inaweza ikawapa challenge yenyewe katika upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiachana kwa sasa mtu anaweza kusema kwamba ndiye bingwa mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na michezo ambayo aliweza kubakiza?
Ya, nadhani kwa nini ukiona hata tofauti kuna gate kubwa kwenye pointi ya Yanga na Simba, kuna pointi kabisa. Yani nadhani bingwa isha kwa tayari kwao. Yani nadhani hivyo. So, yeah.
Ni mchezaji gani ambaye unamuona kabisa kwa upande wa Yanga, wewe kama Tshishimbi na familia yako nzima kwa ujumla, mnapokaa kambini katika mizunguko hapa na pale, unajua kabisa huu mchezaji ikienda kucheza mechi ya Simba na Yanga, sisi tukienda kucheza na Simba hapa, Simba lazima watapata naye tabu?
Ya, wachezaji wapo, lakini unajua kizuri ni mimi napenda kuamini mchezaji yote. Umeona, mimi sitaki kuwa na mchezaji bora kwa mpande wangu mimi. Nataka kuwa na timu bora kuzidi mchezaji bora.
Umeona? Lakini sisi wote kwa tunafanya kazi kwa pamoja, tutakuwepo kwa mchezaji bora na timu bora. So timu bora itakuwepo zidi ya mchezaji bora. Siwezi kusema huyu atakuwepo kama yoyote atakuwepo, akijamini mwenyewe na sisi tukimwamini tutafanya naye kazi pamoja.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Ndo naweza kupatia mfano pia wa ukiona siona watu wanafanya wanazungumzaga kuhusu Messi na Cristiano, lakini mtu na mtu ana quality yake. Unaweza kachukua Luis kamweka kwa Yanga akafeli, Morrison akaendelea, au kichukua Morrison kamweka kwa Simba akafeli. So mtu yote ana quality yake. Unaweza kukuta leo mimi hapa Tshishimbi kuna mtu mwingine anacheza namba 6, lakini akija akaanza kucheza watu wataona Tshishimbi afai, lakini ndio quality yake ile mwalimu anataka acheza. Sio siwezi kwamba huyu amezidi huyu amezidi. Mpira yuko hivyo. Mpira tu ukifaa kwenye mfumo wa coach unacheza. Ndio hivyo.
Unadhani Tshishimbi kwa wachezaji hawa wawili wanaweza kawafanya homa ya joto la ili mtanange wa watani wa jadi ukaonekana kuwa moto zaidi?
Wachezaji ni wachezaji wazuri kabisa. Yani wachezaji wazuri kabisa, yani wakikwa, yani ukiweka hata kwenye timu moja au anacheza mpande wako, anacheza mpande wako, yani watasaidia timu kubwa, ni uwezo wao ni uwezo kubwa kabisa. Yani unaona watu, yani anafanya vitu watu ambao wanataka, mwalimu anataka, anashambulia, anajua kuchenga, anajua kufunga. So ndio quality ya mawinga ile. Sio winga wa unachukua mpira unarudi nao nyuma unaenda kujifunga mwenyewe, hiyo sio winga. Ndio ile wanafanya ndio winga anatakiwa. Lakini najua unaweza kukutana changamoto, beka kupania, hauwezi kuchukua mpira, hauwezi kuchenga, lakini hiyo wanafanya ndio winga anatakiwa afanye. Yaani nawapongeza sana wachezaji wazuri kabisa. Yeah.
Wachezaji watatu kwako the best kabisa unapokuja mtanange huu wa watani wa jadi, watatu ambao ukiangalia, mimi nikikutana na nikionaga hawa wanacheza kwenye hii dabi, hawa jamaa wako best zaidi.
Wachezaji kwenye matimu yoyote au timu na Yanga.
Simba na Yanga hiyo.
Unajua kuna wachezaji wengine wana ni na nawaona kweli hao wachezaji wanaweza kufai. Kama naweza kuzungumza kama mchezaji mmoja Dilunga, Boko, akina Chama, yani wale yani ni wachezaji akikungana kabisa, yani ukiniingiza na mimi katikati, yani nachijua kama itakuwepo vipi, sijui kabisa. Yani unaona watu wanafanya vitu ambao yani wewe unatamaa, yani wewe ukikaa chini yao wanacheza kumbele yao, yani kutakuwa kitu kingine, umeona. So
Yuko Haruna nianze.
ule Fabregas, ule yani ule mtu wangu kabisa. Yani ule yani nakuwa namtamaa, yani tangu mimi nimekuja Simba hii, nimekuja nini Yanga hivi. Yani yeye anaondoka, nilikuwa nimeumia cha kwanza. Kwa hiyo nakuwa natamani cheza naye.
Unaingia hapo ya
Yeye anatoka, yani alikuwa ameniumiza mimi. Kwa nini ndo mtu mimi nakuwa najua nikiende pale nikimkuta, yani itakuwepo combination mzuri, umeona. So amenyacha na nipambane peke yangu na amerudi, tunafanya tu vizuri. Na ndio watu pia wanaona. Yani ule yani midfield yenyewe ana uwezo wake, yani ana uwezo kubwa, yani uwezo kubwa kabisa yani. Yani Haruna ni mchezaji, yani siwezi yeah. Yani kwa mimi vile nicheza naye, kwa nini unajua ukikuwa hata na mwanamke nyumbani kama auhusiana naye vizuri sio bora kwako. Sasa mtu nacheza naye na yani namwamini mimi mwenyewe. Kwa nini nikimpatia mpira namwamini anaofanya chochote mimi nitataka, sasa ni ubora kwangu kabisa.
Kwa upande wa ligi kuu sasa, kuna baadhi ya wachezaji ambao unajua kabisa ukiachana sasa na hao wa Simba ambao unaweza kuwataja, lakini pia katika upande wa ligi kuu ambao ukicheza ukikutana nao wanasema da, kuna wachezaji fulani wanacheza timu fulani na timu fulani, hawa wachezaji hawa wako vizuri sana hawa. Napenda sana siku moja hata niweze kucheza nao pamoja.
Ya kuna wachezaji lakini sio kwenye matimu yote, kwa nini mimi nimefuatilia kama mpira ya kama Yanga hajacheza, yani kufuatilia wachezaji wengine, yani mimi sifuatiliaga, lakini kuna wengine naona kama ku Azam, naona kama mchezaji Shua Boy, yani Mchezaji mwingine na akikuwa kumbele kwangu, yani mimi mwenyewe na relax, nasema naweza kufanya jambo mzuri. Na ule sijui kama naita Mudi wa Azam pia Mudi, yani ule pia midfield ule, yani watu ambao wana combination yao inaweza kuunganisha ya kwangu itafanya kitu kizuri kabisa.
Hapa katikati hapa tuliona kuna vitu fulani vilikuwa havijakaa sawa kwenye upande wa waamuzi kwa ndoo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, imewa affect kwa upande gani? Kwa sababu kilichoko kinaonekana ni kama vile mnaonekana nyie ndio mnaumizwa zaidi.
Ya mpande wa wachezaji wetu, mimi kama kiongozi wa wachezaji ndio kitu mimi nilikuwa nawaambia kila siku. Nasema tukienda kucheza, cha kwanza atushweka maamuzi kwenye kichwa. Tusiweke mtu yoyote kwenye kichwa. Yaani tunaweka sisi tunaenda kapa. Tusiweke hata mambo ya viongozi au mambo ya nini, tunaweka sisi technical bench na wachezaji tunaenda kupambana kwa kupata ushindi. So kila kitu kama kinatokea, kimetokea tu, ndo mpira kimetokea, au hauwezi kujibadilisha. Umeona? Muda mwingine hauwezi kuumiza, muda mwingine unasema ndio hivyo hivyo tu tushazoea, utafanyaje? Twende.